Taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Sigrada William Mligo. Waheshimiwa Bunge, tarehe 16 Juni 2026 katika kikao cha 50 cha mkutano wa tatu wa Bunge la 13, Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo alitamka kuhusu utaratibu. Alifanya hivyo kwa mujibu wa kanuni ya 80 ya Kanuni ya Kudumu za Bunge 2025. Mheshimiwa Hokororo aliomba kiti kithibitishe maneno yatamkwa na Mheshimiwa Sigrada Mligo. Maneno hayo yalitamkwa wakati Mheshimiwa Sigrada anaomba taarifa ya Mheshimiwa Damas Ndumbaro wakati anachangia hotuba bajeti ya mwaka wa fedha 2026/2027. Waheshimiwa Bunge, katika taarifa yake Mheshimiwa Sigrada alieleza ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka nitoe taarifa kwa mchangiaji kwamba nina simu ya wananchi wake wa Songea wakituomba tuikumbushe serikali mahindi waliochukua kupitia NFRA. Kwa hiyo asisahau katika mchango wake kwa kumbuka wananchi wanaodai serikali kupitia NFRA. Asante. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Bunge, taarifa hiyo ilisababisha Mheshimiwa Hokororo kusimama na kutamka kuhusu utaratibu. Kwa maneno yake alieleza ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kuomba kiti kwa mujibu wa kanuni zetu za Bunge. Hairuhusiwi mbunge kusema uongo. Ninaomba lililosemwa na Mheshimiwa Sigrada meza yako ithibitishe katika simu yake. Waheshimiwa Bunge, kutokana na maelezo hayo ya Mheshimiwa Hokororo, kiti kiliahidi kupitia Hansard kisha kutoa uamuzi. Baada ya maelezo hayo, kiti kilimruhusu Mheshimiwa Ndumbaro kuendelea na mchango wake. Waheshimiwa Bunge, kama nilivyoahidi, nimepitia Hansard ya tarehe 16 Juni 2026. Lengo la kufanya hivyo ni kutaka kujiridhisha kwamba je, taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Sigrada inahitaji kuthibitishwa. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Hokororo aliomba kiti kipate uthibitisho wa mawasiliano ya simu kati ya Mheshimiwa Sigrada na wananchi wa jimbo la Mheshimiwa Ndumbaro. Waheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Hokororo alidai kuwa Mheshimiwa Sigrada alidanganya alipoeleza Bunge kwamba wananchi wa Songea mjini wamepiga simu. Aidha, alidai wameomba waikumbushe serikali kulipa deni la mahindi waliouza serikali kupitia NFRA. Mheshimiwa Hokororo aliomba kiti kipate uthibitisho wa mawasiliano yaliyodaiwa kufanyika kati ya Mheshimiwa Sigrada na wananchi wa jimbo la Songea mjini. Waheshimiwa Bunge, kanuni ya 80 ya kanuni za kudumu za Bunge 2025 imeweka utaratibu kuhusu utoaji wa taarifa kwa mbunge. Kanuni hiyo inamtamka mbunge kusimama mahali pake na kutamka taarifa. Akiruhusiwa, anatakiwa kutoa maelezo au ufafanuzi kwa mbunge anayesema. Baada ya hapo, Spika humtaka mbunge anayesema kuketi na kusikiliza taarifa hiyo. Mara baada ya taarifa kutolewa, kiti humuuliza mbunge aliyekuwa anachangia kama anaikubali maelezo au ufafanuzi utolewe. Waheshimiwa Bunge, ikiwa mbunge ataikubali taarifa au ufafanuzi utolewe, utakuwa ni sehemu ya mchango wake iwapo mbunge alikataa maelezo au ufafanuzi uliotolewa katika taarifa. Maelezo au ufafanuzi huo hautakuwa sehemu ya mchango wa mbunge huyo. Mara hatua hiyo inapokamilika, kiti huruhusu mbunge kuendelea na mchango wake. Waheshimiwa Bunge, mwongozo wangu katika swala hili ni kwamba kanuni ya 80 ilizingatiwa ipasavyo. Uamuzi huu unatokana kwa sababu kwamba baada ya Mheshimiwa Sigrada kutoa taarifa, kiti kimuuliza Mheshimiwa Ndumbaro kama anaikubali au haikubali taarifa hiyo. Mheshimiwa Ndumbaro alikataa. Pamoja na kuikataa, alifafanua zaidi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imewalipa wananchi wa jimbo lake fedha walizokuwa wanadai kutokana na mauzo ya mahindi. Mheshimiwa Ndumbaro alifafanua zaidi kuwa yeye kama mwakilishi wa wananchi hao alithibitisha kuwa malipo hayo yalifanyika katika bajeti ya mwaka 2025/2026. Waheshimiwa Bunge, kanuni inayosimamia kuhusu taarifa inajitosheleza. Kanuni hiyo inamruhusu mbunge anayetoa taarifa kuboresha au kufafanua maelezo yaliyotolewa na mbunge anayechangia. Hali kadhalika, kanuni hiyo inatoa fursa kwa mbunge anayechangia kukubali taarifa au ufafanuzi huo ili uwe sehemu ya mchango wake. Vile vile mbunge huyo anaweza kuikataa taarifa hiyo. Kwa mantiki hiyo, kanuni ya 80 haina masharti yanayotaka uthibitisho au uchunguzi wa maelezo ya mbunge mtoa taarifa. Kwa maneno mengine, taarifa au ufafanuzi unaokataliwa hauwezi kutafsiriwa kwenye sehemu ya kumbukumbu rasmi za Bunge za mchango wa mbunge anayechangia.
Waheshimiwa Bunge, kwa maelezo hayo na kutokana na matakwa ya kanuni ya 80, kiti hakioni haja ya kupata uthibitisho wala kufanya uchunguzi wa mawasiliano ya simu ya Mheshimiwa Sigrada. Uamuzi huu umefikiwa kwa sababu kanuni inayosimamia taarifa ilizingatiwa kiukamilifu. Hali kadhalika, maelezo yote yaliyotolewa Mheshimiwa Sigrada katika taarifa yake hayajaingia kwenye mchango wa Mheshimiwa Ndumbaro kwa kuwa hayakubali. Waheshimiwa wabunge, sijamaliza bado. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 78 inasimamia kuhusu utaratibu pamoja na kanuni ya 80 inasema taarifa zilitungwa kwa lengo la madhumuni ya kuboresha michango ya Bunge ili iwe inaeleweka kwa urahisi, hivyo kuleta tija kwa Bunge na wananchi kwa ujumla. Mara kwa mara nimekuwa natoa mwongozo kuhusu umuhimu wa kuzingatia kanuni hizi na faida zake. Kwa mara nyingine, nawakumbusha wabunge wote kuendelea kusoma, kuelewa na kuzingatia kanuni ili mijadala ya Bunge iendelee kufanyika kwa utulivu na kwa ubora unaotakiwa kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Huo ndio mwongozo wa Spika umetolewa leo tarehe 23 Juni 26.